Mwanamke wa Shoka 2022, ushindi pamoja.
MC Luvanda ndio tutaanza naye mazungumzo yetu. Karibu sana.
Mabibi na mabwana, habari za mchana. Mwanamke wa shoka, hiyo kauli inabidi mtu atwishe na ifanye kazi. Jamani, hongereni sana wanawake wa jiji la Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Naomba mgeukie jirani yako mwambie umependeza sana. Na hajakwambia kinafiki, ni kweli mmependeza kwa sababu ya nafasi ambayo mmeipambania kuwepo hapa. Bila kupoteza wasaa, mimi yangu ni machache. Nimepewa fursa ya kuja kuongea nanyi mambo muhimu yanayohusiana na mambo ya fedha au fedha binafsi, personal finance. Na naomba niwashukuru na niwapongeze sana Dina Marios pamoja na timu nzima ya EFM kwa kazi kubwa walioifanya kuhakikisha kwamba wanaongeza thamani kwa mwanamke. Naomba tuwapigie makofi tafadhali. Sio jambo rahisi, ndio maana Waswahili wanasema ukiona vinaelea basi ujue vimeundwa. Jambo la tatu, kwa sababu nina dakika 20 tu, naomba niende moja kwa moja kwenye mada. Leo ninaomba nizungumze mambo kama manne hivi yanayohusiana na mambo ya fedha. Kwa nini fedha zako haziongezeki? Kwa nini fedha zako zinapotea? Kwa nini fedha zako ziko vile vile pamoja na jitihada nyingi ambazo unazifanya katika kuziongeza? Wanawake wengi wamepewa fursa ya kuweza kupambania katika mambo ya ujasiriamali katika karne ya 21 kuliko kipindi chochote kile huko nyuma. Kwa hiyo sasa hivi ndio wakati ambao wanawake wana uwezo mkubwa zaidi au wamepewa fursa ya kuonyesha uwezo wao mkubwa zaidi kuliko wakati mwingine wowote, kwa sababu ya mambo ya haki za wanawake na vitu kama hivyo. Na moja ya maeneo ambayo wanawake wamepewa fursa ni pamoja na mambo ya fedha, kuweza kujipambania mambo yako wewe mwenyewe, ukahakikisha kwamba amekaa sawa, ukafanya biashara yako mwenyewe. Zamani haikuwa hivyo, lakini sasa changamoto inakuja pale ambapo unafanya kazi sana kwa bidii, unapambana sana kama mwanamke, lakini hela yako huioni. Kwa nini hela yako inapotea? Jambo la kwanza, pesa ulizonazo ni matokeo ya tabia ulizonazo. Mwambie jirani yako, pesa ni matokeo ya tabia. Binadamu yoyote anaongozwa na tabia, na tabia zinajengwa tangu ukiwa mtoto, na tabia ulizonazo zinaweza zikakusababisha ukafanikiwa au ukashindwa kwenye haya maisha. Kuna mtu aliwahi kusema mafanikio ni matokeo ya tabia ulizonazo. Watu waliofanikiwa wana tabia nyingi zaidi za mafanikio, na watu wanaoshindwa wana tabia nyingi za kutokufanikiwa. Hapo ndio mchezo unapokuwepo hapo. Ukiweza kuligundua hilo, huwezi kumtafuta mchawi. Maana wengine wanatafuta mchawi, hapa kuna chuma ulete, mimi hela yangu sioni, mimi nitakuwa nimelogwa, mimi nimetumiwa maruhani, huyu jirani yangu mbaya. Hapana, mbaya wa kwanza ni tabia zako. Kwa sababu katika maisha tulionayo kuna tabia za kimaskini na tabia za kitajiri. Matajiri wana tabia zao, lakini maskini pia wana tabia zao. Sasa hata pesa ulionayo ikiwa nyingi, kuna tabia unazo ambazo zimesababisha zikawa nyingi.
Zikiwa chache pia kuna tabia unazo. Ukiweza kuzipambania hizo tabia, pesa yako itaongezeka. Na tabia zimewekwa kwenye mfumo ambao, au tabia ni vitu ambavyo unafika unavifanya mara kwa mara mpaka inakuwa ni jambo la kawaida kufanya. Leo hii umependeza wewe, umevaa jinsi ulivyovaa kwa sababu ya tabia. Muulize mama yako, atakwambia ulivyokuwa mdogo kuna kipindi ulikuwa unatokea sebuleni hujavaa nguo, na wewe ulikuwa unaona sawa tu. Ulikuwa unaweza ukalia bila sababu, unaona sawa tu, lakini ukabembelezwa, nyamaza, nyamaza, usilie, usilie, mpaka leo imefika mahali ambapo huwezi kutokuwa na sababu ya msingi kulia mbele ya kadamnasi. Kwa nini? Kwa sababu ni tabia. Umetoka toka sana uchi, ukakatazwa, vaa nguo, ficha hiyo, usifanyeje, ikawa ni tabia. Leo wewe kama mtu mzima huwezi ukaamka afu ukasema hivi, mimi leo nivae nguo au nisivae? Unaweza ukafanya jambo hilo? It is automatic. Kwa hiyo tabia ndivyo ilivyo, imejengwa. Tabia ni kitu chochote ambacho unakifanya mara kwa mara mpaka inakuwa part of you. Sasa kwenye mambo ya fedha ndivyo ilivyo. Kuna vitabia tabia fulani ukivifanya vinakuwa ndio part of you bila wewe kujijua. Unashangaa umepata milioni 1, baada ya siku mbili tukikuuliza ile milioni 1 iko wapi, unasema no, hata sijui hela zangu zinaenda wapi. Unasema Mungu tu anayejua. Mungu anajuaje wakati wewe ndio unaitumia? Kwa hiyo lazima ujifunze tabia zifuatazo ili pesa yako iongezeke. Tabia ya kwanza, lazima ujifunze kupunguza mihemko ulionayo. Usiwe mtu wa mihemko sana. Mihemko tunasema ni emotional, high emotional habits. Kitu kinachoitwa immediate gratification, kutaka saa hiyo hiyo. Watu wengi wanapigwa kiuchumi kwa sababu wanataka saa hiyo hiyo. Simu ikitoka leo unaitaka toleo hilo hilo, ndio leo hiyo hiyo. Na tunafahamu simu inayotoka mpya bei yake inakuwa ni ghali. Uongo kweli? Sasa unapoinunua simu ikiwa bado katika hot kwa sababu ni ya juu na bei yake na yenyewe inakuwa juu. Lakini kama utaweza kupooza mwemko wako kwanza, ukaziminya hisia zako kwa siku chache, utashangaa ile simu imepunguzwa bei. Wangapi wajasiriamali hapa? Hebu nyosha mkono. Jipigeni makofi wajasiriamali. Wajasiriamali wananifurahisha sana kwa sababu kuna kipindi wanakuwa nacho kinaitwa kipindi cha seli. Unafahamu seli? Unashangaa gauni iliyokuwa inauzwa 250,000 linauzwa shilingi 70,000. Maana yake lile gauni ungekuwa na hisia za juu, umejazwa kupitia marketing na matangazo, ukijazwa 250,000. Lakini kama utasubiri wakati wa seli, hilo gauni utalinunua kwa 70,000. Sasa nyinyi ni wataalamu kidogo wa mahesabu ya magazi juto. 250,000 toa 70,000 inabaki shilingi ngapi? Halo? Wanawake oye! 250,000 toa 70,000 kinabaki shilingi ngapi? 130,000, 180,000. Kwa hiyo unaokoa shilingi 180,000 kwa sababu tu ya kudhibiti mzuka wako, kile kihoro kile, kwamba nipate sahihi, sahihi hii ninunue, hii ndio ninunue. Kwa hiyo ukiweza kujizuia katika mambo mengi sana, utakuta kujigundua kwamba huhitaji hivyo vitu unavyovihitaji kwa wakati huo. Tabia ya pili, ubaili. Hebu sema ubaili. Na kufundisha tabia ambazo zitakusaidia pesa yako ibaki. Ukiwa na mhemko, pesa yako unaitumia haraka. Na watu wa marketing wanajua. Marketing ile hype wanayokupa Ni ili uweze kufanya maamuzi sasa, sasa hivi, toa, toa, nunua, nunua. Ukija kununua mwanangu, imekula kwako. Sasa mimi pia nimekaa kwenye marketing nafahamu. Issue ni wewe ukiwa mjasiriamali uwe na akili ya ziada kama mwanamke wa karne ya 21, kuwa na mapause, kuweka pause, kujua kwamba hapa sio mahali pa kutumia pesa yangu kwanza, nisubiri subiri kidogo. Kwa hiyo ukiwa pia na tabia ya ubahili itakusaidia jambo hili. Utafiti umefanyika kule nchini Marekani na duniani. Matajiri wengi ni watu ambao ni wabahili. Hebu sema ubahili. Sio uchoyo. Tofautisha kati ya uchoyo na ubahili. Ubahili ni matumizi sahihi ya pesa kulingana na mahitaji sahihi. Utility ya. Usinunue tu kwa sababu unataka kununua. Ndio maana serikali inaongozwa na bajeti. Mashirika makubwa yanaongozwa na bajeti. Jiulize wewe, unaongozwa na bajeti au ndio bora liende? Wengi mkikaa na hela hapa, mimi ndio nilivyokuwa zamani. Nilikuwa kama na shilingi milioni 1 hapa, chochote kitakachopita mbele yangu nitakachokipenda nitakinunua, either nilikuwa nakitaka au sikitaki. Na ukiwa na hela kuna namna fulani, ukiwa na hela kuna namna fulani, kuna vitu unaanza kuviona ambavyo zamani ulikuwa uvioni. Kuna kitenge kilikuwepo pale siku zote kwa sababu huna hela ukioni. Lakini ukishapata hela tu kile kitenge kama vile kinajua jina lako, kinakuita kabisa. Stella, unanipitaje? Mimi niko hapa. Kwanza rangi yako ya ngozi tunamechisha. Hebu angalia. Unajua kwa nini wanatengeneza midoli? Midoli ile ni kukujengea picha kwamba hiki kitenge kinakufaa wewe. Basi tu ni kwamba tujatupa muda wa kuhakikisha kutufaa. Wanakujengea picha. Kwa ni lazima ujifunze kubana matumizi. Sio wewe unakuwa na marafiki ambao mkitoka ndo unalipia kila kitu. Kuwa na marafiki ambao hata ikifika wakati ambao mnataka kutoka out waweze na wenyewe kuchangia. Mambo ya kujifanya msamaria mwema, unambeba kila mtu, matokeo yake watatoboa meli yako. Mwanamke oye! Wanawake oye! Sijasema usiwe mchoyo, no, kuwa mkarimu, lakini pia tunza vitu vyako. Katika haya maisha, mtu ambaye anapata zaidi ni yule ambaye ana uwezo wa kubajeti pesa yake ikae vizuri. Matumizi ya dunia hii yako kulingana na pesa ulizonazo. Kuna viatu vya shilingi 20,000, lakini pia kuna viatu vya milioni 2. Kuna viatu vya 200,000 na kuna viatu vya milioni 2. Vipo. Nyinyi wadada mnafahamu. Kuna makeup ya 50,000 na kuna makeup pia ya 500,000. Ipo. Kuna wigi la milioni 1 na kuna wigi la 100,000. Yapo. Yanafana, kuna namna fulani tu utajua kwamba hizi ni wigi la 100,000 ili la milioni 1. Kwa ni wewe mwenyewe tu kujikadiria, kwa sababu no matter how much money you make, bado dunia itakupa kiwango cha kutumia pesa hiyo kwa hali ya juu. Levels. Tabia ya tatu, jifunze kujiwekea akiba. Hebu sema akiba. Hapa ndio mtiti unapoanza. Wafanyabiashara wote mlioko hapa, jifunze kujilipa wewe mwenyewe kwanza. Learn how to pay yourself first. If you don't pay yourself first, nobody is going to pay yourself first. Okay. Wakristo wana dhana yao inasema ukipata kipato unatakiwa kumpa Mungu asilimia ngapi? Waislamu sijajua, lakini wana kitu kinachoitwa zaka, si ndio? Zaka ni asilimia ngapi kwa Waislamu? 10, na Wakristo pia 10. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema ukipata mapato nilipe kwanza mimi asilimia 10? Sasa kwa wafanyakazi wote wa serikali, ukiingiziwa mshahara Serikali imeshachukua hela yake mapema sana. Umeshakatwa PAYE mapema. Mimi nilikuwa mfanyakazi wa benki, nafahamu maumivu yake. Sasa najiuliza, wewe kama mjasiriamali unajilipa saa ngapi? Umeshampa Mungu 10%. Serikali imeshachukua kodi yake. Wewe je, umejilipa? Naomba nikufundishe kanuni leo itakusaidia kwa nini pesa zako haziongezeki ili uanze kuziongeza. Jifunze kujilipa wewe kwanza. Umeshalipa hela ya serikali, umeshalipa hela ya kanisani au msikitini, na wewe pia jilipe. Nilipata hii kanuni siku moja, nilikuwa na utamaduni wa sio siku moja, mara kwa mara huwa nafanya hivyo. Huwa najiwekea, nikipata mapato basi unatenga zaka na nini. Siku moja nikashangaa ile bahasha ambayo naweka zaka imenona kidogo. Alafu mimi bahasha yangu na mahitaji. Nikasema kumbe nikiweza wakati namlipa Mungu wa 10% na mimi basi niwe najilipa 10% kama savings. You'll be surprised how much money you make utakazokuwa unaziretain. Kuanzia leo naomba wanawake wote mlioko hapa, najua hii ni tabia na ni ngumu kuitengeneza, sisema ni rahisi. Wanawake wote mlioko hapa, jifunze kuchukua angalau 10% ya mapato yako ujipe wewe mwenyewe. Hiyo sio hela ya mangi, sio hela ya watoto, sio hela ya wapi. Hiyo ni ya kwako mwenyewe na umeweka akiba. Wanawake oye! Sasa unapokuwa unaweka akiba, maana yake ni kwamba unaongeza nguvu za kusikilizwa. Hekima ya maskini jamani haisikilizwi. Haijalishi wewe una kiasi gani kwenye ukoo wenu, kama una hela hamna mtu atakusikiliza. Ukienda kwenye kikao wanasema hata wakuulizi unakunywa soda gani, unapewa tu mirinda myeusi pa. Ufike usifike, wanaanza kikao, hawakusubiri we nani. Kwa hiyo ni muhimu jamani ukafanikiwa kimaisha, hususan kwenye mambo ya pesa. Mtashangaa katika ukoo wenu kuna mtu ambaye ana hela kuliko nyie. Mmefika wote, ila kwa sababu yeye hajafika, mwenyekiti anasema hatuwezi kuanza kikao, naona muda bado koramu haijatimia. Koramu haijatimia wakati tuko wote hapa, ila kuna mtu mmoja. Ukiwa huna hela, hata kama umesoma unaonekana unapiga kelele unapotoa mhadhara. Na hata wenzako wanakaa wanasema, mwenzangu, mambo ya kuambiwa, akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Yaani umetoa mawaidha unawaambia watu, watu wanasema akili za kuambiwa changanya na za kwako. Lakini akaongea tajiri, mtu mwenye pesa, kila mtu anayekuja sema jamani, kama alivyoongea mzee, hata kama ameongea pumba tu. Hata ukawatukana watu wanasema ah, bwana utani wake huyu bwana. Ila wewe kama huna pesa, hata ukiongea jambo la maana inawezekana vile ikaonekana kama unawakosea watu. Kwa ni lazima ujifunze kuweka akiba ili uwe na nguvu katika jamii yako inayokuzunguka. Mambo yanapotokea uweze kuyacontrol. Kwa hiyo lazima ujifunze kujiwekea akiba. Muda wetu hautoshi, ningekwambia jinsi gani ambavyo ukianza leo kujiwekea akiba kidogo kidogo, jinsi ambavyo pesa yako itaongezeka na utashangaa. Wangapi wanakumbuka kitu kilikuwa kinaitwa Kibubu Challenge? Kulikuwa na utaratibu ambao kuna mtu aliuanzisha akasema, kama utakuwa unaweka shilingi kwa mfano 1000, ambayo hiyo 1000 unaiongeza kila siku, kila wiki kumradhi. Kwa kama wiki hii ya kwanza umeweka shilingi 1000, wiki inayofuata unaweka 2000, wiki inayofuata unaweka 3000, wiki inayofuata unaweka 4000, kwa wiki, sio kwa siku. Mpaka sasa mwaka una wiki ngapi? Wanawake mpo? Mwaka una wiki ngapi? Wiki 52.
Mtaalamu yule akasema kwa wiki 52 mpaka mwaka uishe, kama unaweka buku ambalo linaongezeka kila wiki, utakuwa umekusanya shilingi 1,300,000 na ushare fulani. Hiyo ni bukubuku tu. Ndio nguvu ya tabia hiyo. Sasa hebu niambie, leo hii nikikukabidhi 1,300,000 utafanyia nini? Si mambo mengi, sio? Kama ukiwa unaweka shilingi 2,000 mbili, una uwezo wa kutengeneza mpaka milioni 3. Kama ukaweka ukaweka shilingi 10,000 10,000 kwa wale wajasiriamali kwa wiki, mpaka mwaka unaisha una shilingi milioni 13 na ushare. Hivi kwa wale Wachaga ukapata milioni 13, ukienda Uchagani si unasumbua sana jamani? Lakini ni 10,000 10,000 tu hizi ambazo tunazichezea. Kwa ni lazima wanawake tujifunze kuweka akiba. Hebu sema akiba. Kwa sababu usipojifunza kuweka akiba, then nguvu yako ya maamuzi inapotea. Tabia ya mwisho napoenda kumalizia, ni lazima ujifunze kuwa na tabia ya kuchuja marafiki ulionao. Mungu akubariki sana, umenielewa. Hebu sema marafiki, mashosti, mashostito. Binadamu anafanana na watu wanaomzunguka. Ndio maana kama kuna watu wanapendana sana, utakuta wanafanana kuongea, wanafanana wanavovaa, wanafanana makeup wanazotumia, wanafanana mpaka magari watakaonunua kama watanunua magari, mpaka mtaa wanafanana wanaoishi. Ndio maana wanasema ndege wanaofanana wanaruka, ndege wanaofanana ubao wanaruka pamoja. Lakini jambo la pili, kipato chako ni matokeo ya wastani marafiki watano wanaokuzunguka. Kipato chako ulichonacho leo ni matokeo ya wastani ya vipato vya watu watano waliokuzunguka. Kafanya mahesabu yako, utakuta mnafanana fanana tu, mnafanana fanana. Na hata ikatokea wewe una kipato zaidi, baada ya muda tu kipato chako kitashuka kilingane na wale wanaokuzunguka. Kwa sababu kila mkikutana, kama una marafiki ambao wako chini, utasikia Bi Hadija una 10,000 ya karibu. Siku zote ni ile iliyo karibu tu ndio inayoombwa. Bwana una 20,000 hapo haraka haraka. Sijui kwa nini nakwaga ya haraka haraka. Una 20,000 ya haraka haraka, una buku la karibu. Baada ya muda utashangaa pesa yako yote imeenda ku level up na watu waliokuzunguka. Kwa hiyo siku zote jifunze kunyanyua kiwango cha marafiki ulionao. Jamani, ndugu ndio tunazaliwa nao pamoja, ila marafiki tunachagua. Mwambie jirani yako, marafiki unachagua. Marafiki unachagua. Ndugu unazaliwa naye, hata kama mbaya, hata kama mlevi, hata kama muhuni, ndio huyo ndugu yako, ndio damu yako. Lakini marafiki tunaruhusiwa kuchagua. Kwa hiyo jifunze kuchagua marafiki walio wazuri, watakao kusaidia kunyanyuka. Na wanasema ukiona wewe ndio kipanga, wewe ndio kiongozi, wewe ndio uko juu kuliko wenzako, unahitaji kutafuta marafiki wengine. If you are the smartest person in the group, you need to get a new group. Why? Because very shortly you are going to adjust na group ulilonalo. Mungu akubariki kwa kuelewa. Kwa hiyo lazima ujifunze, na sio dhambi jamani kuchagua marafiki. Hata Yesu alichagua marafiki. Alienda akasema wewe nifuate, wewe nifuate. Walikuwa wengi, lakini akasema wewe nifuate, wewe nifuate, wewe nifuate. Na wengine walikuwa wanamfuata anamwambia wewe mbwa usiambatane na mimi. Sasa unataka kuwa Mkristo sana kuliko Yesu.
Mtume mwenyewe ana maswaiba wake, alichagua maswaiba. Sasa wewe kila siku umezunguka tu na chawa ambao siku zote wanakunyonya tu, wanakunyonya tu. Chagua basi hata chawa ambaye anajitambua. Chawa ambaye hata ameenda mahali anaweza akajilipia hata nauli basi. Sio chawa unamtumia nauli. Chawa ndio unamnunulia bia, chawa unamnunulia chakula, chawa unamlipia kila kitu. Hapana. Mwambie jirani yako hapana. Sasa najua machawa wataanza kunichukia. Lakini jambo lingine kwenye uhusiano wa mambo ya watu, pesa yako iko kwa watu. Mwambie jirani yako pesa yako iko kwa watu. Na mwambie pesa yako iko kwangu. Kwa hiyo jifunze kula vizuri na mimi. Pesa zote unazozihitaji ziko kwa watu. Kwa hiyo lazima ujifunze kuishi na watu vizuri. Usipokuwa na people skills ni changamoto sana. Wewe umefungua biashara, mteja anakuja wala humjali, lakini yule mteja ndo ana hela yako. Mteja anakuja wala humkaribishi kwenye duka lako. Mteja anakuja wala humsalimii kwenye duka lako. My friend, pesa zako ziko kwa watu. Kwa hiyo ni lazima uwe na skills za kuishi na watu. Na kuishi na watu vizuri sio kwamba uwapende sana, hapana. Kuna watu wengine inabidi uwapende kwa mbali. Kuna watu lazima uishi nao kwa akili. Ujue huyu wa kumwepuka, huyu wa kuwa naye karibu. Watu wote duniani waliofanikiwa wamefanikiwa kwa sababu wanajua kuishi na watu vizuri. Na akiona yeye anashindwa kuishi na watu vizuri, anamchagua MD, Managing Director, wa kumanage hiyo kampuni. Anachagua watu wa marketing wakakae, watu wa PR, ndio maana ya PR, public relations. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana yeye hawezi kukaa na watu vizuri, lakini anahitaji fedha. Anatafuta watu wa marketing waweze kuongea vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, wanawake mlioko hapa, nimeongea mambo manne. La kwanza nimesema nini? Pesa ni matokeo ya tabia, tabia ulizonazo, na tabia zinaanza utotoni. Na nimesema kuna tabia nne ambazo unatakiwa kuzidevelop. Tuangalie kama mlikuwa mnakumbuka au mlikuwa mnakula kuku. Tabia ya kwanza nimesema tabia gani? Tabia ya ubaili. Sio lazima ziwe chronological, unaweza kutaja yoyote. Ubaili, ehe. Marafiki na watu, lazima uongeze skills za kuishi na watu vizuri. Tabia ya tatu, kule walikuwa wanataja kule tabia nini? Mhemko. Usifanye mambo kwa mihemko, utapigwa sana za kwa sababu pesa yako itapotea kwa mihemko ukiwa unafanya mambo kwa mihemko. Ya mwisho, jilipe kwanza, pay yourself first, because katika hii dunia siku zote watu wanachukua cha kwao mapema, na wewe jifunze kuchukua chako mapema, jifunze kujiwekea akiba, na ile akiba itakuja kukuokoa. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Mwanamke wa Shoka 2022, ushindi pamoja.